بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia الدعاء ليلة القدر، dua ambayo yapendekezwa kuikithirisha katika usiku wenye cheo. Lailatul Qadri maarufa. قال الشيخ حفظه الله تعالى: إن في السنة أياما فاضلة وأوقاتا شريفة. Katika mwaka kuna masiku ambayo yana fadhila, kadhalika kuna nyakati ambazo zina utukufu Allah subhanahu wa ta'ala aliujalia. Ad-du'a fiha afdalu, katika nyakati kama hizo au masiku kama hayo kuomba dua pamoja na kuwa ni jambo la kheri linalopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja miongoni mwa ibada ambazo ni tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ad-dua, ni ibada ya dua. Kwa wakati wote Muislamu ahimizwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna baadhi ya masiku ni zaidi, bimaana zile dua huwa ni bora zaidi katika masiku haya. Walijabatu fiha ahra, na kukubaliwa dua katika masiku kama hayo au nyakati kama hizo ni zaidi kuliko wakati wote mwingine au siku yote nyingine. Walqabulu fiha arja, kubaliwa ile dua kutarajiwa zaidi katika nyakati hizo. Walahu subhanahu alhikmatu albaligha yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo ana hikma kubwa sana. Allah huumba kitakacho na ndiye anayechagua. Ma kana lahumul khiyara. Ndio maana Makuraish alipochaguliwa na kupewa utume mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wafanya i'tiraf kwa chaguo lake Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, ولولا أنزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Wakawa ni kama wataka kukosoa kuwa alikuwa hastahiki huyu kuwa nani mtume, angepewa fulani. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu na kusema ahum yaqsimuna rahmat rabbik, wao ndio wenye kugawanya rehma ya Mola wako. Kwa anayechagua ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Huchagua masiku anayoyataka kayapa ubora, huchagua wakati anaotaka kaupa ubora, bali na sehemu anazozitaka zikawa ni bora kuliko sehemu nyingine. Haya yote anayechagua nani? Ni Allah. Na katika mitume akachagua yule anayemtaka akawa ni mbora. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayechagua. Qala فلكمال حكمته وقدرته وتمام علمه وإحاطته Yakhtaru min khalqihi ma yasha'u min al-awqati wal-amkinati wal-ashkhas. Kwa ukamilifu wa hikma yake Allah na uwezo wake na ukamilifu wa ilmu yake na kuenea kwake, achagua katika viumbe vyake kile anachotaka katika nyakati, sehemu, watu. Allah ndiye anayechagua. Fayakhussuhum subhanahu bimazidi fadlihi wa jazili inayatihi wa wafiri minnatihi. Anapomchagua Allah yule anayetaka, humhusisha kwa ziada katika fadhila zake na kumshughulikia zaidi na kumpa neema mbalimbali. وهذا من أكبر آيات ربوبيته وأعظم شواهد وحدانيته وتفرده بصفات الكمال. Na hii katika ishara kubwa juu ya ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika jambo kubwa linaloshuhudia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye mwenye kusifika na sifa hizi za ukamilifu. Wa anna al-amra lahu subhanahu min qablu wa min ba'd, kwa amri ni yake yeye Allah kabla na baada. Yaqdi fi khalqihi ma yasha wa yahkumu fihim bima yurid. Allah subhanahu wa ta'ala apitisha qadari yake kwa viumbe wake anavyotaka yeye na huwahukumu anavyotaka yeye. Hakuna anayeweza kuleta upinzani katika hilo. Hata ukafanya upinzani na mdomo ukaufungua ukaanza kuzungumza, huwezi kuzuia. Hakuna anayeweza kuzuia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin wa lahu alkibriya'u fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Kwa sifa zote njema ni zake yeye, Mola mlezi wa mbingu, Mola mlezi wa ardhi, na ni Mola mlezi wa ulimwengu wote. Na yeye ndiye aliye na kibri mbinguni na ardhi. Nini sifa yake? Afanya atakavyo, hakuna anayeweza kufanya i'tiraf. La muaqiba lihukmihi subhanahu wa ta'ala. وإن مما خصه الله عز وجل من الأوقات بمزيد تفضيله ووافر تكريمه شهر رمضان، حيث فضله على سائر الشهور. Katika nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezihusisha kwa ziada ya fadhila na kuzikirimu siku hizo ni mwezi wa Ramadhani. Na hili ni jambo ambalo kila Muislamu alifahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huu mwezi ameupa fadhila nyingi ambazo hakuna katika mwezi wote mwingine katika mwaka. Kwa hiyo akaweka fadhila nyingi kuliko miezi mingine. والعشر الأواخر من لياليه حيث فضلها على سائر الليالي. Kadhalika katika nyakati alizozichagua na kuzihusisha Allah subhanahu wa ta'ala ni masiku 10 ya mwisho yale, akaweka fadhila kubwa sana ndani yake juu ya usiku wowote katika mwaka. Wa Lailatul Qadri, na katika zile siku 10 za mwisho usiku wake akachagua Lailatul Qadr, usiku huu wenye cheo, حيث جعلها لمزيد فضلها عنده وعظيم مكانتها خيرا من 1000 شهر. Akajalia Allah yale masiku ya mwisho 10 akaichagua au kauchagua ule usiku mmoja wa Lailatul Qadr, akaujalia katika kuzidishia fadhila na kuonyesha cheo chake kuwa ibada ndani ya siku hii ni bora kuliko ibada katika miezi 1000 ambayo hamuna ndani yake Lailatul Qadr. وفخم سبحانه أمرها وأعلى شأنها ورفع مكانتها عنده. Allah jambo lake huu mwezi akalifanya kubwa mno na akalinyanyua cheo chake kawa kiko juu.
فأنزل فيها وحيه المبين وكلامه الكريم وتنزيله الحكيم, بمعنى mpaka akashukisha aya katika Qur'an, bali sura nzima katika Qur'an kuihusisha kuzungumzia juu ya usiku huu. Hudan lilmuttaqin wa furqanan lilmu'minin wa dhiya'an wa nuran wa rahmatan. Huu ni wasifu wa Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ni uongofu kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ni furqan inayokumsaidia mu'min katika kupambanua baina ya haki na batil, na ni nuru, mwanga na nuru na rehma kwa waumini. يقول الله تعالى إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. الليلة المباركة hapa inakusudiwa ni Lailatul Qadr, usiku ulio na baraka. Ndio Qur'an ilianza kuteremshwa katika usiku ulio na baraka. Fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina inna kunna mursilin, mpaka mwisho wa hizi aya. ويقول سبحانه إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر. Pakataja fadhila kubwa sana, ni bora usiku kuliko miezi 1000 usiku huu wenye cheo. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Malaika katika usiku huo ushuka, waruh na Jibril alayhi salatu wassalam katika usiku ule ushuka. Na Jibril ameitwa ruh kwa sababu ateremka na wahi, ni roho na ni uhai kwa nyoyo za wanadamu, ndio maana kaitwa ar-ruh. Kwa hiyo yeye pia ashuka kuonyesha ule utukufu wa usiku huu. Falillahi ma a'zamaha min laylatin wa ma ajalla khairaha, ni ukubwa ulioje wa usiku huu na ukubwa ulioje wa khairi iliyomo ndani yake. Wama awfara barakataha, na baraka zake ni nyingi zilizoje. Laylatun wahidatun khairun min alf shahr, ay ma yazidu ala 83 aman umr rajulin muammar. Usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000, yani zaidi ya miaka 83. Miaka 83 ni ya mtu aliyeishi umri mrefu. 83 usiku mmoja huyu mtu ameishi. Wa huwa umrun tawilun law qadahu almuslimu kullahu fi ta'ati Allah azza wa jalla, na ni umri mrefu lau kama muislamu ataupitisha umri wake wa miaka 83 katika kumwabudu Allah na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ni umri mrefu sana, mrefu. Falailatul qadri wa hiya lailatun wahida khairun minhu, Lailatul Qadr ambayo ni usiku mmoja ni bora kuliko hiyo idadi ya miaka. Hadha liman hasala fadlaha wa nala barakataha, lakini tuelewe si kuwa umepita kwa wale ambao watapata nini ile fadhila ya usiku huo, watakaopata baraka ya usiku huo, hao ndio watakuwa wamejishindia thawabu kiasi hicho. Na hii ni katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya huu umma. Na Muislamu atakikana apige hesabu zake za akhira kuliko vile mtu wa dunia anavyopiga hesabu zake za biashara na kuongeza faida. Kuna kitabu tuliwahi kusoma kitambo, fikiri yule mwandishi Abdul Mun'im kile, Allah yarhamu, shafariki yule mwandishi, chaitwa Kaifa Tutilu Umraka al-Intaji. Nakumbuka tusoma Masjid Ziwani kitambo, zaidi ya miaka 10 iliyopita. Kaifa Tutilu Umraka al-Intaji. Na huyu mwandishi vitabu vyake vyote kaifa tarfa'u darajataka fil janna, kaifa tanalu kadha, kaifa, vitabu vyote kaifa zake. Subhanallah, lillahi fi khalqihi shu'un. Na vina fawaid nyingi nyingi zungumzia fadhail yani. Hiki kitabu Pale ndani amekusanya hadithi ambazo zazungumzia au amal ambazo zazungumzia fadhila kama hizi. Kisha asema vipi utaweza kufanya amal katika muda mfupi lakini kama uliishi miaka mingi sana. Yani lau kama utaangalia kwa mfano hadithi inazungumzia fadhila ya kwenda Jumaa na kuwa kila hatua andikiwa amalu sana na qiyamul layl na kadha. Ukiangalia kwa mfano yule mtu akitembea yatembea hatua ngapi mpaka kufika msikitini, utakuta kuwa ile fadhila anayoipata ya amal anazozifanya, kama mfano wa amal hii ni kama mtu aliyeishi zaidi ya umri wa watu wa Nuh alayhi salatu wassalam. Bimaana yawezekana mtu kufanya amal katika muda mfupi na amal pengine ni chache, lakini fadhila yake ikawa nini? Ni kubwa sana. Kwa mfano ukiswali salat al-fajr مع الجماعة ukakaa ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala hata tatlu'a ash-shams, mpaka jua lichomoze. Ikifika wakati wa dhuha ukaswali raka'a mbili, Mtume sallallahu alayhi wasallam falahu ajru haj wa umra tamma tamma tamma, ajri ya haji na umra iliyotimia. Haji kwa mwaka waweza kuifanya mara ngapi? Haji kwa mwaka fanya mara moja, bali pengine katika umri wako uifanye mara moja. Lakini kumbe kuna watu kila siku wapata thawabu ya hiyo haji kila siku. Kwa hivyo ikiwa leo kwa mfano umekaa katika kumtaja Allah au katika kikao cha ilmu kama hivi kwa mfano, mpaka ukaswali rakaa mbili za dhuha, Allah akikutakabalia basi wewe umepata ajiri ya haji ambayo ni kama mwaka mmoja, sio? Na umra, sisi tuzungumzia haji tu. Kwa hivyo kuna watu kwa wiki ikiwa watafanya hivyo, tuseme siku tano amefanya hivyo, maana yake ameongeza katika umri wake kiasi gani? Miaka 5, kwa sababu ana ajiri ya haji kila siku. Kwa ameongeza katika umri wake miaka 5 ambayo hatawahi kuishi ya miaka 5. Nafikiri nieleweka zile hesabu zinavyokwenda. Sasa fikiria kwa mfano kwa mwaka mtu akafanya mara 100 hivyo, siku 100 akafanya mfano. Huyo ni kama ameongeza katika umri wake miaka 100. Je, akifanya mwaka mzima hivyo atakuwa ameongeza miaka mingapi? Sasa akiendelea hivyo katika umri wake, yeye ishi namna hiyo, atakuwa ameongeza miaka mingapi katika umri wake wa amal ambao umri huo hatawahi kuishi? Huu ni mfano mmoja, lakini amali ziko nyingi sana ambazo ajira yake ni kama. Sasa hebu fikiria kwa mfano mtu ameipata Lailatul Qadri akiwa katika ibada kwa miaka 10, huwa ameongeza katika umri wake miaka ngapi? Zaidi ya karne ngapi? Zaidi ya karne 8. Haiwezekani wewe kuishi karne hizo, lakini Allah amekuwekea njia. Sasa wewe piga hesabu zako za akhira kwa namna hiyo. Yani tafuta a'mal ambazo ni kama wajiongezea umri ambao hautaishi. Usiwache ile fadhila. Wewe ushaambiwa usiku huu fadhila yake ni hii, basi fanya bidii katika ibada katika ile masiku 10 ya mwisho. Inshallah ni moja katika ile masiku 10 lazima unaipata. Si lazima uwe kwa mfano umejua ni leo, pengine labda hukujua leo imepita, lakini imepita ukiwa katika nini? Katika ibada. Na pengine waweza kujua ni leo huu usiku kwa ishara zake ni leo. Mtume salama ametaja zile ishara za Lailatul Qadr. Basi muhimu zaidi ni kuwa ule usiku umepita wewe ukiwa katika nini? Katika ibada. Qala Mujahid rahimahullah, Lailatul Qadri khairun min alf shahrin laysa fi tilka ash-shuhuri Lailatul Qadr.
Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000 ambayo haina Lailatul Qadr, sababu ingelikuwa Lailatul Qadr pale ndani isingelikuwa ni bora kuliko ile, kwani kuliko miezi 1000 ambayo ndani yake hamuna Lailatul Qadr. Wakadha qala Qatada wa Shafi'i wa ghayru wahid. وفي هذه الليلة المباركة يكثر تنزل الملائكة لكثرة بركتها. Katika usiku wenye baraka huu hukithiri kushuka malaika kwa wingi wa baraka zilizomo ndani ya usiku huu. Idhil malaikatu yatanazzaluna ma'a tanazzulil baraka, so malaika washuka pamoja na zile baraka zinazoshukishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya salamun hatta matla' al-fajr, ay annaha khairun kulluha laysa fiha sharrun ila matla' al-fajr, ni amani katika usiku huo mpaka kupambauka kwa alfajiri, bimaana ni khairi yote katika usiku huu, hakuna shari mpaka kupambauka kwa alfajiri. وفي هذه الليلة يفرق كل أمر حكيم، أي يقدر فيها ما يكون في تلك السنة بإذن الله العزيز الحكيم. Katika usiku huu ndio hukadiriwa yale yatakayokuwa katika mwaka mzima ule, yale yatakayojiri katika mwaka mzima hukadiriwa katika usiku huu. والمراد بالتقدير هنا التقدير السنوي, hapa yakusudiwa makadirio ya mwaka. أما التقدير العام في اللوح المحفوظ فهو متقدم على خلق السماوات والأرض ب50,000 سنة كما صح ذلك الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ama makadirio yale ambao watu washakadiriwa am yale ya kuenea, yale tayari yashakadiriwa kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwa miaka 50,000 kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yale makadirio sasa yatolewa, haya ndio mwaka huu atakayotokea, haya ndio atakayojiri mwaka huu. Yale ya mwaka mzima kila mwaka ni katika usiku huu. Inna laylatan hadha sha'nuha yanbaghi 'ala al-muslim an yahrisa 'ala talabiha tamam al-hirs liyafuza bithawabiha waliyaghnama khayraha waliyuhassila ajraha waliyanala barakataha. Usiku, hakika usiku ambao hii ndiyo shani yake, yampasa Muislamu awe na pupa katika kuutafuta, tena pupa ya hali ya juu kabisa, ili apate kujivunia thawabu zake na kupata khairi iliyomo ndani yake, apate ajr, apate zile baraka zilizoko ndani yake. Wal mahrumu man hurima thawab wa man tamurru alayhi mawasimul khairi wa ayyamul barakati wal fadli wa huwa mustamirun fi dhunubihi mutamadin fi ghayyihi. Aliyenyimwa na kukosa huyu, aliyekula hasara ni yule aliyekosa thawabu ya usiku kama huu. Yawe misimu ya kheri yampita na siku za baraka zampita, na yeye aendelea katika madhambi yake na upotofu wake huko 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 tu. Kuna watu sasa hivi hawajui karata wala keram wala draft wala lolote. Subiri, wakishaambiwa kuwa Ramadhani bado wiki, vipi zile nini za dhumna unazo? Mwingine vipi keram letu liko bado ama halilifanya nio bana, fanya kreki, kwani kwa likiwekewa matabaki ya nini ya mahamri, matabaki ya mahamri yalikuwa juu yake, tabidi tutafute lingine bana, mchango mtaani, jamaa changa, usipochanga uchezi. Watu wana sijui niseme nini. Yaani mtu yuwajipanga kupoteza muda wake katika msimu wa kheri mapema kabisa, na mchango wa poda usipotoa uchezi. Mambo ya kipuzi kweli kweli. Na watu wajitayarisha bwana, ikifika Ramadhani bwana, kuanzia saa 8 watu wamekaa maskani wacheza keram. Nini tu, we are killing time, to kill time bwana. Wewe wajiua wewe maskini. Nani anakuambia waweza kuua wakati? Wewe wapoteza umri wako kwenye mambo ya upuzi ambao hayana faida na wewe. Upati faida yote Muislamu kwa kufanya vitu kama hivyo. Sasa watu wako kwenye ibada katika siku 10 za mwisho hizi, kuna watu waoana kwenye karata. Mshasikia wale sijui ucheza vipi kutoka zamani watoto zitosikia hey, watu wapiga vigelegele, wanaume wazima waoana ati. Hii vipi?
Alafu ucheza we usiku mzima mpaka ifika wakati wa daku. Hakilakil bas. Ikifika wakati wa daku wakae wale wakishashiba. Wallahi kuna baadhi ya watu akishashiba yuwalala hata swala alfajr ya swali. Ule usiku augeuza mchana, mchana augeuza usiku, ageuza hivi aks. Kisha yuwalala mtana mzima we amshwe magharibi, alala huyu amemshinda simba kwa kulala. Alala lala mpaka ifike jioni. Ikifika jioni aamshwe, hakuswali swala zote alfajiri wala dhuhuri wala alasiri, enda kuswali magharibi tena, jifanya na hasira kweli, hasa ukipata mtu mzima hivi. Watoto wakija pale, we ondoka, kumbe ashaona sambusa pale, aona mtoto huyu atanikanyagia huyu, huyu hatofuturu na tende. Unajua watoto wanazo hizo utoto. Mtoto aombe futuru na tende, atakia nini atende? Hata kakatilesi na kababu na nini. Sasa wale watu wazima wale amcheke, ondoo mtoto nshamsoma huyo, si ashapitia utoto, aanze kuwatukana na nini, basi ndio hilo tu, ndo Ramadhani hiyo. Kitoka pale iftari bwana, endea kale, basi ndio maisha yake ishe. Hau mfunga Ramadhani gani? Ramadhani impitisho bwana. Yalla yalla ankwenda kuswali tarawih, atatafuta msikiti ule wa robo saa. Up and down, up and down, twende haraka haraka bwana, alafu twende town tukatembeze uji. 15 minutes jamani, dakika 15. Jamaa washamaliza tarawih raka 21. Hap. Mlizi swali hivi, hebu gawanya wewe dakika 15 katika raka 21, hebu zigawanye wewe. Wampa raka moja swali dakika ngapi? Hii swala mamatezo hii sasa. Mpaka imefikia wakati watu washindana katika kumaliza tarawih haraka bana. Sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio Ramadhani yafanywe. Alafu walivyo wabaya wa jamaa, wakiona watu wa sunna waswali swala ndefu nini wajifanya hawa ndio wale mtume ansema wale utadharau swala zako. Si hivyo, wewe huzijue swala za khawarij, si hii swala ya mtume sallam. Tena fupi, ushasikia kuwa mtume sallam katika rakaa moja qiyamul layl aliswali na Baqara na Ali Imran na Nisa. Wewe hukuambiwa ufanye hivyo. Juzuu moja tu kwa mfano, moja na nusu au moja na robo imegawanywa kwenye rakaa 8. Jamaa akimaliza pale, bwana fanyeni takhfifu jamaa. Ingelikuwa faradhi si sawa kuirefusha namna hiyo. Lakini sunna waweza kuswali kwa kukaa, si lazima usimame. Twajua kwa nini mwafanya hivyo, sababu munshiba. Wewe wataka kula kila kitu kwenye usiku mmoja bwana. Jamaa ataka kifuturu pale aone kama astaghfirullah, wenyewe wasema wapiga piano kuku wala hii wala hii wala hii, ashakoroga lile tumbo kabisa. Mara ngapi watu watapika kwenye safu? Mara ngapi? Kama wewe hujaona wangapi watapika wallahi msikitini kwenye safu. Akirukuu tu hivi kila kitu yatoa. Nini? Kwa sababu amekula sana, amekunwa sana, atakulipiza kisasi kama vita. Jamani, ni mwezi wa Ramadhani ushekh. Hebu watu wabadilishe fikra zao katika huu mwezi. Watu watakana wajitayarishe kwa ajili ya ibada. Mtu asopanga nitasoma juzu ngapi, nitafanya nini. Wallahi kuna baadhi ya ndugu zetu Ramadhani yapita hata kuhitimisha mara moja Qur'an akhitimishi. Yeye ankaa kisha swali tarawih, akiona swala juzuu impigwa nzima, baada ya swala mfuate imam, hebu fanyeni takhfifu bwana. Alafu huyo huyo hapo nje tu akitoka ana story, atazungumza kama jisali moja na nusu ansimama. Ndio ujue kuwa matatizo si miguu, matatizo ni hapa katika nyoyo zetu. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kwa nini ukizungumza mazungumzo yako ya kutekeshana nini waweza kusimama muda mrefu? Mbona ukisema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wachoka haraka? Kila mtu ana yake. Watu watakana wabadilike. Haya mambo ya zamani watu walikuwa hawajui wayafanya. Sahihi. Sahihi ndio watu watafuta upuzi bwana na mchezo wa kijinga bwana. Hata wacheza dhumna. Alafu wachezaji dhumna ni wazee wengi. Kuna mzee mmoja Allah yarhamu, alikuwa nikisema hivi sasa wewe watuingilia bwana. Yeye alikuwa refari wa dhumna. Watuingilia bwana. Wewe bwana wacha kutaja dhumna wewe katika darasa zako. Situingilie bwana. Mimi nasema nyinyi umri uliowafikia Wallahi kama inawezekana msingetoka misikitini. Sio msharitaya, hamna kazi ya kufanya, watoto wenu ndio wafanya kazi. Kama yani huna kazi yoyote ya kufanya, basi bakia nyumbani, mtaje Mola wako. Wewe ni msikitini, nyumbani, fanya ibada zako, huku ongojea Rasulul Manun aje atukue roho yako katika hali nzuri kabisa. Nani atabakia milele? Hata vijana waweza kwenda, lakini wewe ndio zaidi. Yani wewe ushakwisha, wewe umfika miaka 70, waishi bonus 72, 73, wewe ushaambiwa amar ummati baina 60 wa 70 wa qalla man yujawizu dhalika. Ushapita 75, una udhuru gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na bado wacheza dhumna bwana, unketi kucheza dhumna tu mzee mzima bwana. Sitaki useme atukosee heshima, lakini ndio hivyo ilivyo. Usijifanye mtu huelewi. Alafu hawapendi kweli kweli kuambiwa karibuni utakwenda. Nini? Ndio pale sasa ukianza kuzungumza kuhusu masala ya moto, wewe huna nyingine bwana, ni hii tu bwana, tutishia bwana. Ndio atakana utishike urudi nyuma. Bwana, tukizungumza hayo tutayamaliza. Lakini tutakumbushana. Tuacheni kupoteza umri wetu kwa mambo ya kipuzi, haswa katika mausim za kheri. Wajua hizi siku nyingine pia Muislamu hatakikani apoteze umri wake. Lakini ikifika mausim kama ule, ni yani ni chance Allah amekupa. Nani sasa hivi hapa? Nani ajua kwa Ramadhani itaingia akiwa hai? Nani? Wangapi? Wallahi wangapi tumewazika leo kesho Ramadhani? Wangapi? Hatupati ibra sisi. Hawana maradhi yoyote. Fika siku yake anaondoka kabla ya Ramadhani. Wazima hii Ramadhani iliyopita wangapi tumewazika kabla ya mwezi wa Ramadhani ambao walikuwa tayari washapanga? Mimi najua watu wa kheri, wacha watu wa kupanga upuzi. Wallahi najua mtu yapanga bado siku mbili tatu Ramadhani, yuwakumbusha watu, angalia jipangeni ba Ramadhani, sio sasa ndio tuanze kusoma. Sasa hivi tununue chakula kabisa, tujiandae kwa ajili ya Ramadhani. Ramadhani bado siku mbili tatu, mtu yufariki mzima, ana chochote. Na alikuwa amejiandaa kwa ajili ya ibada, si kwa ajili ya upuzi. Na yuwazungumza na watu kwa ajili ya ibada, jiandaa Ramadhani aje hii safari, inshallah tutajaribu tusome zaidi Qur'an, tufanye hivi. Mtu mzima aswali alfajiri, bado siku mbili tatu Ramadhani, arudi nyumbani ajipumzisha, ndio asiamke tena. Basi huyo ambiwa kitu cha mwisho amfanya nini? Answali salati alfajiri. Kuna wengine kitu cha mwisho amfanya, na'udhu billah, ya su'ul khatim wal iyadhu billah. Kwa jamani, huu au haya mausim ya khairi yapitishe katika khairi na ibada. Asema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, katika wale walionyimwa ni kuwa wale ambao usiku wa neema kama hii utawapita na wao waendelea katika madhambi yao. Munhamikun fi isyanihi atlafathu alghaflatu, wamevama katika maasi, ghafla imewaangamiza na kuwaua kabisa hao. Wa ahlakahu al-i'rad, kule kupuuza kule kumempelekea yeye kuangamia. Wasaddathu al-ghiwaya, upotofu wake umemzuia na kuyaona haya ya khairi. Fama a'zama hasratihi, ni khasara iliyoje ya mtu kama huyu. Wama ashadda nadamatihi, na majuto makubwa iliyoje ya mtu kama huyu. Waman lam yahris ala ar-ribh fi hadhihi al-lailati al-mubaraka famata yakunu al-hirs, ikiwa mtu hatakuwa na hirs katika usiku wenye baraka, atakuwa na hirsi dini. ومن لم ينب إلى الله في هذا الوقت الشريف فمتى يكون الإنابة، na ambaye hatatubia katika usiku kama huu mtukufu au masiku haya matukufu, huyu atatubia lini? Alhamdulillah, katika mwezi wa Ramadhani wengi katika watu warudi, na wangapi ambao Ramadhani ikawa ni madrasa, baada ya Ramadhani hawakurudi tena katika yale waliokuwa nayo. Yani akachukua ndio sehemu yake ya kujizoezesha katika kufanya kheri mwezi wa Ramadhani, akawacha yale mambo yake. Ikiisha Ramadhani ameshikilia, alhamdulillah, Allah akajalia ndio sababu yeye kubakia katika kheri. Wangapi? Wangapi? Na kuna wengine aiona Ramadhani nzito sana, si kuwa iwe heshimu, yogopa watu, aona mimi nikifanya kitu hapa nitaonekana yule jamaa vipi. Na hawa ndio wale Ikifika ile tarehe 29, vipi leo? Aweza kuwa mfunga na kadhi akafungua na mwezi wa nje. Na kuambia ni ukweli. Kwa nini afunga na kadhi? Kwa sababu inchelewa kwa siku moja. Kwa nini afungua kule? Kwa sababu inkuja mapema siku moja. Sio? Wana vile vilivyopiga. Yaani ili mradi haipunguze ile Ramadhani yani. Wallahi kuna watu wa machezo kweli katika maisha yao. Afanye hivi. Kisha usiku ule sasa nitangazo mwezi ushaonekana, kesho swala. Ndio pale zona zile siku, vipi uko ushanyaka? Ushanyaka. Ukisikia ushanyaka usifikiri ni mpira. Ushanyaka yani magati. Siku ya Idi, siku ya kwanza tu atoka kuswali wa mtu amefura shavu. Kunani bwana, unaanza jipu nini upofunga? Ana jipu huyo. Akata magati. Atafuta wazimu. Wajua ushamwona mtu anunua wazimu? Kaifa yas'a fi jununi man aqal, kama alivyosema Ibn al-Wardi. Mtu akimbilia kwenda kutafuta wazimu na una akili yako, wenda kununua wazimu uuvike katika kichwa chako utembee. Jamani vijana, wateni mambo ya mogokaa. Twaona wengi watembea barabarani kama magari. Na maanisha nini? Yaani ukimwona mtu pale bridge pale, hatembei sehemu ya binadamu anapotembea, atembea katikati ya barabara iweja opposite ya magari hivi, mogoka, usiwe na shaka. Ukifika karibu amwona ni kijana wetu amfurisha mdomo hivi, yeye katika akili yake yuwapeleka Lexus. Kweli yuendao tu yeye. Yuendao, baba utagongwa uwawe barabarani bridge. Wallahi yuko upande, si upande huu wa mapikipiki vya, yuko huku kwenye magari tena yuwatembea opposite hivi. Na mimi nikiwaona tu nikimwona kwamba na jamaa mogoka, ngoja. Ukifika karibu, naam. Sijakosea hata siku moja. Kweli haya madudi yameletwa kuwamaliza kabisa. Ulizeni nyinyi mahospitali ya wenda wazimu sasa hivi zaidi ya asilimia 90 95 wote wapelekwa kule na nini? Daktari yuko hapa atatuambia. Marungi bwana. Sababu hawalali, hawapumziki. Mtu amwona asubuhi ameamka sura imefura, hajapumzisha mwili wake, ana dhiki, familia yake yazorota. Kila anachokipata yeye ndio kukitumia kwa uraibu kama huu, hauna faida yoyote. Nyumbani amwacha mtoto na mke na ndaa, hajali. Anao marafiki kule shayatin al-ins wakana yeye. Tuacheni jamani ya mambo. Na Ramadhani ndiyo nafasi nzuri kubwa kabisa. Usiseme lakini ngoja niongoje Ramadhani, wacha mpige pige, utakuwa wazimu Shaabani. Shauri yako. Shaabani ikifika wewe waugua wazimu wewe. Ramadhani yaingia uko potrizi. Mabwa masindano tu mpaka Ramadhani iishe. Mashaallah, kitoka kule umeona amenona nona kidogo, kumbe mwili wako ni huu eh? Harudi. Akirudi waanza katagati watu wa. Sasa kwenye mwezi wa Ramadhani jamaa wengine hupata neema, ikawa ndio ashawacha mambo yote yaliyopuzi baada ya Ramadhani. Na kuna wengine waona kama Ramadhani njela, ni kama mashetani wal billah waliofungiwa, akifunguliwa tu arudi kwenye yale maovu aliyokuwa nayo. Ujue Ramadhani yako haikukufaa chochote. Qala waman lam yazal mutaqa'isan fiha 'anil khairati fa fi ayi waqtin yakunu al-amal. Ikiwa bado katika masiku haya yenye fadhila wewe uko nyuma katika kufanya khair, utakwenda lini mbio katika kufanya khairi? Wewe utakwenda lini? إن الحرص على طلب هذه الليلة وتحري الطاعة فيها والاجتهاد في الدعاء من سمات الأخيار وعلامات الأبرار. Kule kuwa na pupa katika kuutafuta huu usiku na kufanya bidii katika taa na kujitahidi katika dua ni katika alama za watu wa kheri, alama za watu wema. Bal innahum yulihuna ala Allah fiha an yaktuba lahum al-afwa wal muafa. Bali wao huomba sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku hizi zenye fadhila au siku huu katika masiku 10 ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe na awasalimishe na kuwapa afya. لأنها الليلة التي يكتب فيها ما يكون من الإنسان في عامه كله. Sababu ndio usiku ambao mja huandikiwa yale atakayojiri katika mwaka wake mzima ule. Basi jiombee khairi. ففي هذه الليلة يدعون ويلحون Fi amihim kullihi yajidduna wa yajtahidun, katika huu siku waomba sana na mwaka mzima wajitahidi katika kufanya amal. Wa min Allah yatlubuna al-auna wa yasaluna at-tawfiq, na kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tawfiq. Muda gani umepita? Naomba nimalize, zilizobakia ni hadithi tutaje. قال روى الترمذي وابن ماجه وغيرهما عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها؟ صلي زور جزاها الله خيرا. أم المؤمنين أمنا عائشة رضي الله عنها ameuliza swali adhimu sana, ya Rasulullah, nikijua huu ndio usiku wa Lailatul Qadr, kwa ishara zake, je, niseme nini? Umeelewa? Mwanzo acha nisome hapa, kuna kitu kimeingia akilini hapa, nitawaeleza. Qala quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Maneno sahali yamebeba khairi ya dunia na akhira. Mshaona wa jamaa ama khurafi wakiambia watu bana waingia mwezi wa Safar, hii ndio dua utasoma Yasini 45 sijui nini hizi kadha, hii dua ndefu hii utaisoma hii kila siku usikose. Yani wapewa masharti ya ajabu mpaka washindwe yule mtu atakayeweza kuyatekeleza nani huyo? Fatiha soma mara 80 sijui mara hivi. Lakini tukiangalia Mtume wetu sallam afanya mambo sahali, mseme nini? Wewe waonaje wewe ingelikuwa unamfuata Sheikh wa kikhurafi leo, hata hii hadithi atakwambia mambo mengine. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Khalas, rejelea hii dua. Wallahi hii dua wewe una maneno machache imebeba khairi dunia wal akhirah, katika jawami' al-kalim ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. ثبت عن عائشة أنها قالت: لو علمت أي ليلة ليلة القدر لكان أكثر دعائي فيها أن أسأل الله العفو والعافية. Hivi اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. وهذا الدعاء المبارك عظيم المعنى، هي دعاء بركة إنما نكبوة عميق الدلالة كبير النفع والأثر. Ukiangalia ndani yake imebeba mambo mazito sana, manufaa yake ni makubwa na athari yake ni kubwa. Wa huwa munasibun lihadhihi al-lailati ghayat al-munasaba, na yanasibiana sana na usiku huu. Fahiya kama taqaddama al-lailatu allati yufraqu fiha kullu amrin hakim, ndio usiku ambao hukadiriwa kila jambo na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake katika usiku ule mwaka mzima, makadirio mwaka mzima ukadiriwa siku ile. ويقدر فيها أعمال العباد لسنة كاملة حتى ليلة القدر الأخرى. Hukadiriwa amal za waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, hukadiria siku ile mpaka usiku mwingine Lailatul Qadr wa mwaka ujao. Faman ruziqa fi tilka al-lailati al-afiyata wa afa anhu rabbuhu faqad aflaha wa faza wa rabiha a'zama ar-ribhi. ومن أوتي العافية في الدنيا والآخرة فقد أوتي الخير بحذافيره والعافية لا يعدلها شيء. Maneno makubwa sana. Asema Sheikh, ambaye Allah atamruzuku katika usiku ule al-afia, bimaana akamsalimu salama kutokana na kila shari, akamsamehe, basi huyu amefaulu, tena kufaulu kukubwa, kwa sababu anayepewa afya hapa duniani na kesho akhira amepewa kheri yote kwa pembe zake zote amekusanyiwa. Na afya haisawazishwi na kitu chochote. Afya maana yake nini? Ni kuwa Allah akusalimishe wewe kutokamana na kila shari hapa duniani na kesho akhira. Allah akusalimishe. Hasa hii dua hii muhimu sana, na wale wanaoswalisha watu witri wasisahau pia kuiomba dua baada ya kuleta kunuti ile, waombe hii dua, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Muhimu sana, yatosheleza zile dua nyingi ndefu ambazo nyuma kule waweza kumwona mtu aitikia amin. Kuna bwana mmoja nakumbuka tukiswali msikiti fulani alikuwa akiitikia amin na shime huyo.
Amin, na hakika imamu yomtambua huyo. Amen, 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 mpaka zile dua ndefu amen amen yapungua ile betri ile. Wewe wafanya mchezo nusu saa, pigwa nusu saa, mwingine dakika 45. Da, amehifadhi kaseti ya Sudesi ile 720 ile yote iko hapa. Aomba dua zingine hata elewi maana yake nini, wewe peleka tu. Kuna maneno kumbe machache waweza kuomba yakabeba khairi yote. Ama zile saja ambazo watu wazipenda ni makosa. Taqabbal minna salatana, sio kisha wa qiyamana, wa utafikira sherehe mlango wa fiqh, wa ruku'ana wa sujudana wa nini na yeye bora ndiye na cha pili na nyingine tafuta nini na yasikia raha tu ile na ya amen, basi ona raha imamu pale. Wakosea wewe, wakosea, wachokesha watu nyuma huku. Alafu hiyo i'tidali yako itakuwa ndefu. I'tidal nusu saa, swala nzima yenyewe hata dakika 10 chukue. Swala ya witri ile nzima ansoma sabbih isma rabbikal a'la, sawa, mpaka kafiruna kasoma na ikhlas kwa mfano. Ile swala nzima ukihesabu haichukui dakika 10. Dua i'tidali ile yake yachukua nusu saa. Hii swala siko out of proportion, haiko sawa. Mtume sallam swala yake ilikuwa zile ruknu za karibiana. Sasa hii ndefu kupita mipaka, na haya tushazungumza mara nyingi sana. Kwa hii dua wewe waiona ni fupi, imekithiri, khairi yote imekusanya ya dunia na akhira. Na ndio maana Mtume sallama katika yule anayempenda zaidi katika wake zake akamfundisha dua kama hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Alafu nitazisoma tu hizi hadithi zilizobakia. روى البخاري في الأدب المفرد والترمذي في الجامع عن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله علمني شيئا أسأله الله عز وجل. Na hii hadithi tushawahi kupitia huko nyuma. Kwa Abbas alimtaka Mtume sallam amfundishe dua amuombe nayo Allah. Qala salillahu al-afia. Maneno saada, muombe Allah al-afia. Famakattu ayaman thumma jitu faqultu ya Rasul Allah allimni shay'an as'aluhu Allah. Nikaketi masiku nikaja kama ambaye ameona hii dua fupi tu, labda tanifundisha nyingine. Ya Rasulullah nifundishe dua nimuombe Allah. Faqala li ya Abbas ya amma Rasulillah, ewe Abbas, ewe ammi yake mtume wa Allah. Ni kama kumwambia wewe ni ammi yangu bwana, nitakwambia kile ambacho ni kizuri kabisa. Salillah alafiyata fi dunya wal akhirah, muombe Allah afia. Allahumma inni as'aluka alafia fi dunya wal akhirah. Tosha, ni khairi yote hiyo ndani yake. وروى البخاري في الأدب والترمذي في الجامع عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال يا رسول الله أي الدعاء أفضل؟ هو أنا موليز يا رسول الله دعاء gani ni bora zaidi? قال سل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Hiyo ndio dua bora kabisa, na ndio maana Mtume salama akatufundisha katika Lailatul Qadri tu hii dua tuiomba. Thumma atahu al-ghad, akaja bwana siku ya pili, faqala ya nabii Allah ayu du'a afdalu? Qala salillah al-afwa wal-afiyah fi dunya wal-akhirah fa idha u'tita al-afiyata fi dunya wal-akhirah faqad aflahta. Ukipewa afya hapa duniani na kesho akhira, basi wewe ushafaulu, ushafaulu, umesalimika na shari fi dunya wal akhirah. Muombe Allah afya fi dunya. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Maneno haya waweza kuona ni machache, lakini ni dua adhimu sana. Usisahau daima unapoomba dua hii dua kuiweka ndani, kumwomba Allah al-afia. وروى البخاري في الأدب المفرد عن أوسط بن إسماعيل قال سمعت أبا بكر الصديق رضي الله عنه بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، بكر الصديق سمع قام النبي صلى الله عليه وسلم عام أول مقامي هذا ثم بكى أبو بكر. بكر كليا alipoeleza kwa Mtume sallam alisimama sehemu ile ile. ثم قال عليكم بالصدق فإنه مع البر وهما في الجنة. Na usieni juu ya ukweli, kwani ukweli uko pamoja na wema, na hivi viwili ni peponi makazi yake. Wa iyyakum walkadhib, na waonye kutokamana uongo.
Fa innahu ma'a al-fujuri wa huma fi an-nar. Uongo kwa pamoja na uovu, na hivi viwili makazi yake ni motoni. Wasallallahu al-muafa fa innahu lam yu'ta ba'da al-yaqini khairun min al-muafa. Na muombe Allah subhanahu wa ta'ala afia, kwani hajapewa mtu baada ya yaqini bora zaidi kuliko nini? Afya. Wala taqata'u wala tadabaru wala tahasadu, wala msikatane, msipiane mgongo, msiusudiane, wala tabaghadhu, wala msichukiane, wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe nyote waja wa Allah ndugu. ولهذا فإن من الخير للمسلم أن يكثر من هذه الدعوة المباركة في كل وقت وحين. Si musimu huu peke yake, kila wakati watakana umuombe Allah hii dua, wala siyama fi lailatul qadr allati fiha yufraqu kullu amrin hakim, na haswa haswa katika lailatul qadr ambao ndio makadirio ya ule mwaka mzima Allah subhanahu wa ta'ala wakadiria kwa hikma. وليعلم المسلم أن الله عز وجل عفو كريم يحب العفو, na ajue mja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mkarimu, apenda kusamehe. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون سبحانه وتعالى. Kumuombe Allah, apenda wale wenye kumuomba na apenda kusamehe. Wallahu yuridu an yatuba alaykum, Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo yalitaka. Ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum, Allah hana haja ya kuadhibu ikiwa mtamshukuru na kumwamini, hana haja ya kuadhibu. Kumuombe Allah na atakupa afya fi dunya wal akhirah. ولم يزل سبحانه ولا يزال بالعفو معروفا. Allah subhanahu wa ta'ala tangu azali hakuna mwanzo, na ataendelea kusifika kwa kusamehe subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo ni sifa julikana nayo muda wetu. Wabisafhi wal ghufrani mawsufan, Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kutoa maghfira. Wa kullu ahadin muttarun ila afwihi muhtajun ila maghfiratihi, na kila mmoja ahitaji sana msamaha wake subhanahu wa ta'ala. La ghina li ahadin an afwi wa maghfiratihi, hakuna mtu ametosheleka na msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama annahu la ghina li ahadin an rahmatihi wa karamihi, kama vile hakuna yoyote ametosheleka kutoka maana rehma za Allah na ukarimu wake. فنسأله سبحانه أن يشملنا بعفوه وأن يدخلنا في رحمته وأن يستعملنا في طاعته وأن يهدينا إليه صراطا مستقيما آمين. Kesho insha Allah taala naomba udhuru, hakutakuwa na darasa, na ndio maana nimejaribu tumalize fasli nzima, alhamdulillah ala tawfiq. Kwa hivyo kesho insha Allah hakutakuwa na darasa baada alfajr, na udhuru sitoweza kufika insha Allah. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.